Chama cha Mapinduzi kimemtaka aliyekuwa mgombea urais wa Zanzibar kupitia tiketi ya ACT Wazalendo Othman Masoud Othman, iwapo chama chake kina ubavu wa kushindana na CCM kisubiri uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2030. Aidha, CCM kimeaita madai ya kutaka uchaguzi mkuu wa Zanzibar urudiwe, huku Omo akiamini atamshinda Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Amesema hizo ni mbwembwe na maneno ya faraja kwa wafuasi wake. Katibu wa kamati maalum ya NEC Zanzibar, idara ya itikadi, uenezi na mafunzo, Comrade Hamisi Mbeto Hamis ameyasema hayo huku akimtaka Omo aachane na stori za uchaguzi kwa kuwa ukurasa huo umeshafungwa rasmi. Mbeto alisema inashangaza kukisikia ACT kikidai kuwa kilishinda wakati wananchi wameshampigia kura Rais Dr. Mwinyi ambaye sasa anaiongoza serikali na kujipanga kuleta maendeleo yatakayoonekana. Mwambieni Omo aache porojo, badala yake aende Ikulu akaape kuwa makamo wa kwanza wa rais. Ikiwa ameshindwa kazi awapishe wenzake washirikiane na Rais Dr. Mwinyi kuiletea maendeleo Zanzibar, alisema Mbeto. Katibu huyo mwenezi aliongezea kusema ACT Wazalendo kiache kuidanganya dunia, badala yake kikubali ukweli. Nguvu za ushindi wa CCM zimetokana na hiba ya ustawi wa maendeleo yanayoonekana hivi sasa Unguja na Pemba. Ile zana ya kusambaza propaganda uchwara kupitia redio vifua na watu kuwadanganya vibarazani imepita. Wananchi hawataki kushabikia siasa za chuki na migawanyo, alieleza kiongozi huyo. Mbeto alisema madai kuwa uchaguzi kurudiwa tena Rais Dr. Mwinyi hatapata kura 30%. Mbeto ameyaita hayo ni maneno yasiyoingia akilini na kuaminika. Alieleza kuwa kwa wakati huu hadithi za uchaguzi mkuu hazina nafasi hata kusikilizwa au kufuatiliwa na wananchi. Badala yake watu wanaitarajia SMZ izidi kuongeza kasi ya mabadiliko kiuchumi, kisiasa na kijamii. Uchaguzi wa mwaka 1995 wapo waliodai Dr. Salmin Amour ataondoshwa kabla ya mwaka 2000. Wakasema tena Dr. Amani Karume hamalizi muda wake. Walipokataa kushirikiana na Dr. Ali Mohamed Shein, SUK iliundwa na kusonga mbele, alisema mwenezi huyo. Hii ni Rada Online TV Pemba.